Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, ukweli wa mambo usemwe kwamba Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi walizimwa asubuhi na mapema eneo la magharibi mwa Kenya. Kwa sasa mtu ambaye anawika eneo la magharibi mwa Kenya si mwingine ni Mheshimiwa George Natembeya pale mtazamaji. Na kwa hivyo George Natembeya sasa hizi yeye ndio msemaji wa kule maeneo ya magharibi mwa Kenya, wakati ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na wengi wa Kenya wanauliza maswali mengi sana. Je, viongozi kama Didmus Barasa wataweza kutumia chama kipi kuweza kuwania kiti cha ugavana huko kaunti ya Bungoma? Mtazamaji, kwenye video hii nitakuwa na kuchanganulia na nitakuwa nachambua mbona Mheshimiwa Didmus Barasa anafaa kuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa George Natembeya badala ya kuweza kuunga mkono chama cha UDA. Mtazamaji, ukweli usemwe, kwa sasa ukiangalia maeneo ya magharibi mwa Kenya, wale ambao ni wakazi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, nazungumzia jamii ya Mulembe ama Waluhya, wanaonekana kumfuata yule ambaye ni Mheshimiwa George Natembeya ama Mheshimiwa Edwin Sifuna pale. Na hapa ndipo tunaona kwamba iwapo Mheshimiwa Didmus Barasa ataweza kutumia chama cha Tawe Movement, ataweza kuchukua nafasi ya ugavana asubuhi na mapema. Lakini iwapo ataweza kutumia chama cha UDA pale mtazamaji, alafu Natembeya ama mimi ndio Sifuna waweze kusimamisha mtu mwingine aweze kuwania kiti cha ugavana huko Bungoma, Mheshimiwa Didmus Barasa huenda akashindwa mtazamaji. Iwapo Didmus Barasa ataweza kutumia ama ataweza kujiunga na Mheshimiwa George Natembeya kwa asilimia 99, nazungumzia 99% pale, Mheshimiwa Didmus Barasa ataweza kuteuliwa kama gavana wa kaunti ya Bungoma. Lakini iwapo ataweza kufanya makosa makubwa alafu yule ambaye ni Mheshimiwa Tim Wanyonyi atumie chama cha Mheshimiwa George Natembeya, basi Tim Wanyonyi ataweza kumbwaga Mheshimiwa Didmus Barasa pale mtazamaji. Kumbuka Barasa ameweka wazi kwamba yeye ataendelea kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto, lakini mtazamaji, kuna hatari kubwa sana iwapo Didmus Barasa ataendelea kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto, na iwapo tu Mheshimiwa Tim Wanyonyi ataweza kujiunga na Edwin Sifuna pale na awanie kiti cha ugavana kule maeneo ya Bungoma, basi Didmus Barasa huenda akabwagwa nje. Msikilizaji, kwa maoni yako mpenzi mtazamaji na pia mpenzi msikilizaji, unahisi kwamba Didmus Barasa anafaa kuweza kujiunga na Mheshimiwa George Natembeya ama unafikiria kwamba Didmus Barasa anafaa kutumia chama cha Ford Kenya ama UDA kuwania kiti cha ugavana huko kaunti ya Bungoma? Kwa sasa hebu tuweze kutazama video hii yake Mheshimiwa Didmus Barasa ambaye pia analenga kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Bungoma. Kumbuka kule Bungoma tuko na viongozi wengi tu ambao wanalenga kiti hicho, akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Wangamati pale, na pia tuko na Mheshimiwa Sakaria yuko pale, alafu bila kusahau yule ambaye ni Mheshimiwa anazungumzia Tim Wanyonyi na viongozi wengi tu akiwemo pia Mheshimiwa Didmus Barasa, ni wale ambao wanalenga kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma. Je, wewe unaunga mkono Didmus Barasa kutumia chama cha ama kujiunga na Mheshimiwa Natembeya?
Nyinyi watu ya Mount Elgon mnanipenda sana na mimi nimekubali. Wacha niwatolee kofia, nyinyi ni watu wazuri sana. Ni nyinyi mnaona juzi kuna mtalii amekuja kuwatembelea huku, alafu mvua ikamfukuza. Si mliona mvua ikamfukuza? Si muona mbingu sasa iko sawa sawa? Vile mlipima yule mtalii atanishinda ama tutamshinda? Mapema na asubuhi nione wale kusema yule mtalii aende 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 kabisa. Sasa wale ambao walifikiria ati wataleta mtalii hapa ati atutishe ati atuhangaishe, mimi naambia yule mtalii, watu wa Mount Elgon wote walihama, wako kwa Didmus Wekesa Barasa. Nyinyi mnaona William Ruto safari ambaye alianza kupeleka Kenya Singapore, vile alianza kuendelea mbele kwa kuleta maendeleo ambayo itapeleka nchi yetu mbele. Sisi watu yote ya Bungoma kwa kauli moja tunasema mwaka ujao tunapatia William Ruto two term ndiye aendelee kuongoza nchi yetu hii. Tupee William Ruto two term, tusimpatie? Tumpatie, sio? Nyinyi ni watu ya William Ruto ama watu ya upinzani? Nyinyi ni watu ya William Ruto? Nione kwa mkono watu ya William Ruto. William Ruto, William Ruto. Mimi nimeambia watu wa Mlima Elgon, mwaka ujao Deputy governor yangu atatoka hapa Mount Elgon na hatakuwa tu deputy governor ya kutembea na kibeti peke yake. Atakuwa deputy governor ambaye pia atakuwa waziri, atakuwa na pesa ya kuleta maendeleo hapa Mount Elgon hapa. Na mimi nimetumwa na Rais William Ruto nikuje hapa niwaambie William Ruto anawapenda for free. Umeelewana? Na ndio mimi nikiwa gavana yake hapa Bungoma tutalete maendeleo. Hii kiti ya gavana mimi natosha ama sitoshi? Naweza ama siwezi? Nione wale wakusema mimi natosha kwa mkono. Haya, wapi microphone nyingine?